Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, of course baada ya Christmas kuna mambo kadhaa ambayo yanaendelea kutokana na ratiba ya kila mmoja ambayo amepanga. So kwa Diamond Platnumz tarehe 27 ambao ni kesho ataenda kuperform katika uzinduzi wa uwanja mpya ambao unafahamika kama Amani Stadium ambao upo pale Zanzibar. So yeye pamoja na familia yake wako huko, na by the way amejoin watoto wake ambao yeye mwenyewe ameona itapendeza zaidi kujoin katika safari hiyo hapo. By the way yupo Tiffah, Nillan, lakini pia Naseeb Junior mtoto wa Tanasha yupo naye kule. So moja kitu ambacho kinavutia sana ni vyenye Diamond Platnumz anaishi na familia yake hiyo. Ameona isiwe kesi bwana katika msimu huu wa sikukuu kuelekea mwaka mpya, basi at least wale watoto ambao wako mbali basi wawe pamoja na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufurahi kwa pamoja katika msimu huu wa sikukuu. So Diamond Platnumz tarehe 27 ambao ni kesho ataenda perform katika uzinduzi huo wa uwanja ambao unafahamika kama Amani Stadium huko pale Zenji. Bana, hayo ni machache kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini licha ya hivyo yeye binafsi ameahidi kutoa burudani ambayo ni ya kitofauti sana, kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia Zanzibar ni miongoni mwa sehemu ambazo anazipenda sana na anaamini kuna mashabiki ambao wamemiss kwa kipindi kirefu sana. So uwepo wake pale, yeye ataenda kufanya kile ambacho anaamini kitawafurahisha, kuwaburudisha watu wote ambao watakuwepo katika uzinduzi huo hapo. Lakini pia kikubwa ameenda pia na mama yake mzazi pamoja na ndugu wengine kwa ajili ya kusapoti jambo hilo hapo. So unaona ni jinsi gani Diamond Platnumz pamoja na familia yake wanaishi katika namna ya upendo sana. So wewe kama mpenzi mtazamaji wa Manara TV, endelea kufuatilia hapa, kwa sababu hata kile ambacho watakuwa wanakifanya Diamond Platnumz kuna uzinduzi huo, sisi tutakuwekea hapa matukio yote. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Cha msingi endelea kuenjoy moment hizi hapa ambazo Diamond Platnumz akiwa na familia yake wanazipata kwa pamoja kuelekea uzinduzi huo wa uwanja ambao unafahamika kama Amani Stadium pale Zenji, Zanzibar, au sio? This is Manara TV, don't go anywhere.
We are going to.
Zanzibar.
We are going to.
Zanzibar.
We are going to.
Zanzibar.
Okay guys, we're going to Zanzibar kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Amani. Kidogo kuchukua watoto. And now we're flying back to Zanzibar. Tahia, she's here as well. Got the whole crew with me. All the platforms and everybody. To Zanzibar, kesho. We perform live, you already know. Let's have fun. Let's make memories. Let's go, my boy. My boy, my brother. Ooh, ooh.
This is better than Uganda. This is better than Uganda. This is better than South Africa.
Njoo niwaambie,
It's better than South Africa. It's better than that.
bwana, cheki mambo ya mzee Mwinyi mwanangu, cheki hiyo ya kutoka Zanzibar, mshikaji wangu kama bongo. Oh, live. We in Zanzibar. Yeah, this is way better. We here in Zanzibar. Okay, guys, yo, yo. What's wrong with you guys? Yo, achana madeni.
You wanna eat?
And swim and fall.
Huh?
He wants his tablets.
Taratibu kaka, kizungu hicho unaongea ujue na misongo yangu. Swimming is bad. What do you want to eat?
No, tablet is bad.
Nine.
It is good.
Hmm? Tablet now. Let's eat first. Let's pick the food. You eat, then you start playing with your tablets. And you know, what do you want to take? Tell me what you want. Ooh, it's chapati. You want chapati, right? Yeah. Naomba chapati kwa party. Haujui? Mimi ni Platnumz, Simba Simba Dangote. Niwaambie kwamba tarehe 27 ya mwezi huu wa 12 nitakuwa na perform live hapa katika uwanja wa Amani Stadium Zanzibar. Tutakuwa tunauzindua rasmi kazi kubwa amefanya Dr. Hussein Mwinyi ya uwanja wa kimataifa Zanzibar, na tutakuwa tunauzindua rasmi. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wasanii wengine kibao kutoka Zanzibar na Platnumz Diamond Simba Loma Simba Dangote. I'll be performing live. You know how we fucking do, brother. Hapa kutaandikwa historia kubwa, na unanijua, sina dogo, unanijua, unanifahamu. Show tarehe 27 toka tarehe 19 niko hapa. Jiulize, yani tarehe 19 niko hapa, show tarehe 27, kwa sababu nataka nifanye balaa zito hapa Zanzibar, kwa sababu tunajua Zanzibar jinsi dunia inaitazama. Nataka tufanye kitu ambacho hakijawahi kufanyika, yani na hakitokaa kifanyike. Unajua shughuli yangu Amani Stadium.